Naitwa, pengine kwa wale ambao hawanifahamu, naitwa Padri Patrice Ndemasi, mzaliwa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, kijiji cha Kiromo Juu. Na leo tutaangalia sehemu ya pili ya eneo la maagano, na uhakika tulianza kuangalia kuhusu mambo ya viapo, aina za viapo, viapo vya wanadamu, viapo tunavyoviweka na Mungu, na jinsi viapo vinavyotufunga na namna ambavyo tunatoka kwenye viapo hivyo. Na leo tutaangalia eneo la maagano. Ni eneo pana sana, sidhani kama tutaweza kumaliza kwa leo. Ni eneo pana kidogo na ni ngumu kufanya summary ya kila kitu. Sawa sawa na kumaliza chuo kikuu ndani ya siku moja, mahali ambapo unataka usome miaka 4, miaka 5 ya degree, ujaribu kupiga summary ya siku ni ngumu kidogo. Kwa hiyo tutaenda mpaka pale tutakapofikia. Tu acknowledge kutokea mwanzoni kwamba ni eneo pana sana, tunaweza tu tukaangalia vitu vichache, mengi tutakuachia kama homework ya kuangalia ukiwa nyumbani. Katika eneo hili sana la maagano, Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Na maagano ni mapana sana. Kuna maagano kati ya Mungu na wanadamu, kuna maagano kati ya nchi na nchi, maagano kati ya mtu na mtu, maagano kama yalivyo ya ndoa, maagano kama yalivyo ya kwetu na Mungu, watu wa kanisa, tunapoweka viapo na kuweka agano na Mungu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye amejifunga kwenye maagano. Kwenye maandiko Biblia yetu tunasema tuna agano la kale na agano jipya. Haya ni mapatano. Agano la kale ni mapatano kati ya Mungu na taifa lake takatifu wa Israeli. Kwa hiyo yalikuwepo hayo maagano Mungu na Waisraeli, ni mapatano aliyofanya nayo, ni maagano aliyofanya nao. Na wakati maagano yanapofanyika yanafunga pande zote mbili, manake tunajifunga kama tunavyoingia katika ndoa, manake tunaingia katika hayo maagano ya pande mbili, kuna maneno yanayofanyika na vitu vya namna hiyo. Na tuliweke vizuri, tutaangalia kadiri muda utakavyoenda. Tatizo kubwa la agano linafunga pande zote mbili, na Mungu anajifunga na hilo agano. Kwa hiyo atatenda tu kati ya hilo agano kuendana na agano lilikowekwa, na anategemea kwamba pande zote mbili zitimize hilo agano. Agano Mungu alilofanya afanye kwa upande wake na sisi tufanye kwa upande wetu. Taangalia kwa uchache. Agano la kale tunajua ni maagano ya kipindi kile, na agano lile wakati Mungu akilifanya, mnajua kabisa sisi hatukuwepo. Halo? Wakati agano la Mungu na Waisraeli, sisi watu wa mataifa ambao sio Waisraeli kwa kuzaliwa, ingawa kuna viashiria ambavyo Mungu alikuwa anatuandalia mazingira, lakini practically alifanya na wale wana wa Israeli. Ndilo agano Mungu alilofanya nalo. Mnakumbuka na sisi sote tulikuwa tunaitwa ni kama mbwa, watu wa mataifa, watu wasiokuwa na Mungu. Kwa hiyo actually hatukuwepo katika huo mkataba wakati ukifanya, ambalo ni agano. Lakini sisi tulipata njia baada ya agano jipya. Sasa yakaja mapatano mengine kati ya Mungu na wanadamu, na Yesu akawa mjumbe wa hilo agano jipya. Tutaangalia kadiri ya muda utakavyokuwepo. Na ndio maana sasa na sisi ambao ni watu wa mataifa tukaunganishwa kwenye agano hilo, kwamba kile ambacho Mungu alimwahidia Abrahamu, Abrahamu aliishi tu pale kwa Waisraeli. Lakini sasa ili hilo agano lifike mpaka kwetu, ilibidi atokee mwingine wa kusimama hapo katikati wa kuwa mjumbe, ili itoke kwao ije kwetu sisi ambao tulikuwa tukiitwa watu wa mataifa na ambao leo ni sehemu ya hilo agano. Nasema ni pana sana, ninaogopa kukimbia sana kwa ajili ya kumaliza, lakini tuone tutafikia wapi. Na inakuwa hivyo kwenye mambo ya agano, kunakuwaga na matatizo yake. Moja ya matatizo ambalo hata linamfesi Mungu, Yaani wanasema tatizo la Mungu ni kwamba akijifunga kwenye agano anabakia hapo. Fanya upande wako, nifanye sehemu yangu. Fanya sehemu yako na mimi nifanye sehemu yangu. Na Mungu hawezi kutenda nje ya hilo agano, ndio tatizo. Na agano la Mungu ni neno lake. Neno lake tulilonalo ni agano alilolifanya na mwanadamu. Kwa hiyo kila mmoja wetu kama Mkristo alitakiwa asome hii, pamoja na changamoto ulionayo ambayo unataka Mungu akusaidie, lakini ili kuweza kumfahamu Mungu vizuri ulitakiwa uimemorize, uisome hii kwa kuitafakari. Utagundua kuanzia lile agano la kwanza lilifanyikaje, lilikuwaje, mpaka alipokuja Yesu ambaye tunamuita ni mjumbe wa agano jipya alifanyaje, ili tuweze kufaidika. Kadiri unavyolifahamu hilo agano na kuishi ndani ya hilo agano, ni kadiri hivyo hivyo tunaweza tukafaidika na Mungu. Na unaweza pia ukaangalia kwenye maisha yako ya kila siku, unaishi kwenye hilo agano au la. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tutaangalia kidogo, tunaanza kuweka msingi wa hili maeneo haya ya maagano. Nimesema Mungu ni Mungu wa maagano, amejifunga na agano. Na yako maagano ya aina mbalimbali, tutajaribu kwenda kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda wetu. Na pia naomba uunganishe maisha yako na haya maagano, maisha yako, kwa sababu pamoja na kwamba Mungu ameweka agano la sisi kufanikiwa, la mwanadamu kufanikiwa katika kila eneo la maisha, mwanadamu alitakiwa afanikiwe. Hakuna cha Afrika, hakuna ya nchi ya tatu duniani, wote tulitakiwa tufanikiwe kadiri ya agano la Mungu. Halina kushindwa. Sijui, labda utafute unifundishe nikae chini, lakini mimi nachowaambia, agano alilolifanya Mungu na mwanadamu ni mwanadamu afanikiwe. Maana anasema ni mimi utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilolifanya na baba zao. Kwa lengo la kukufanikisha katika maisha ya kila siku ni ili kufanikisha hilo agano. Lakini wakati mwingine utaangalia maisha yetu yana namna yake, kuna umaskini, kuna shida, na hicho ambacho unakipitia wewe unachokijua. Na ndio maana tuna session za namna hii za kufundisha ili ujue uko wapi. Kusoma maandiko ni muhimu kabisa ili kufanikiwa. Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kwenye kinywa chake. Kwa hiyo neno pia ni uzima. Kuhakikisha unalipokea neno pamoja na tabu ulionayo na changamoto ulionayo, ukilipokea neno likiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, unaanza kupokea uzima ndani yako. Amina. Kwa hiyo tutaangalia hivyo vitu kwa mapana sana. Na kumbuka, Mungu ni Mungu wa uhuru, ametupa uhuru. Tunaweza tukaishi kwenye agano lake au tunaweza tukaishi nje ya agano lake. Ni uhuru kabisa. Ili tusimfanye Mungu ni supermarket ya kwenda kununua kitu au sehemu ya kwenda kutibiwa malaria, unalipa tu, uhitaji kurudi hospitalini. Lakini ili tuweze kuishi na Mungu na kutembea naye, lazima uweze kutembea kwenye hilo agano ambalo aliliweka, na ujue ni la namna gani na kutembea katika hilo. Na kitu kingine kabla ya kuingia ndani, mnajua kabisa hatukudondoka kama mvua. Wote tumepita katika viuno vya wazee wetu, tumetoka kwenye matumbo ya mama, tumetoka kwenye viuno vya baba zetu, na tumetoka kwenye viuno vya viuno vya viuno mpaka yule mzee wa kwanza, mwanzilishi wa ukoo wa kwenu. Sasa kati ya matatizo 99% ya Wakristo wengi ambao nimekutana nao kwenye huduma, asilimia kubwa ya matatizo yao yalianza kwa sababu ya maagano yaliyofanywa na wazee wetu tukiwa katika viuno vya mababu. Almost kila siku nakutana na watu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2, saa 1 ya usiku, ule Yohane Mtume na Mwinjili. Matatizo makubwa yanayotokana nayo ni maagano yaliyofanyika au nadhiri au viapo. Leo tutaangalia maagano. Na angalia pia maisha yako, be sincere, kuwa mkweli. Kwa nini uko kama ulivyo katika kila eneo? Angalia la ndoa, la uchumi, la watoto, mafanikio, biashara, elimu, kila eneo, afya, kila eneo la maisha yako. Nenda kwenye ukoo wako, nenda kwa wajomba, mashangazi, mkoje? Wametoka, maisha yakoje?
Usio kasema ndio tulivyo tu, ndio ukoo wetu, ndio familia yetu, sisi tuko hivyo. Shetani anaweza akakufunga hapo miaka 30. Tu bora kesho kukuche. Unajua kuna kupata na kukosa. Mtafute Abrahamu, hakukuwepo hilo. Hakukuwepo hilo. Ukipata changamoto, changamoto ikufanye uende mbele, lakini usiende mbele hatua 10 alafu unarudi nyuma hatua 30. Ukienda tena hatua 5, unarudi tena hatua 15. Alo, twende taratibu kidogo. Ni aina gani ya maisha hayo? Ukimfahamu Mungu utajua ni kitu gani ninachokisema. Mungu aliyekuleta duniani hakuja kufanya kamari na wewe au hakuja kufanya mchezo na wewe. Hakutuleta kama try and error kwamba ita nitafanikiwa si nitafanikiwa, nifanye hiki si nitafanya hiki. Tunachoangalia ni agano gani lilifanyika juu yako na ambalo limekufunga kwenye maisha au kwenye eneo lolote. Angalia kwenye ndoa, maagano mengine hata hauzai, watu hawaendelei. Tutaangalia kadiri Mungu atakavyotupa nafasi. Kwa hiyo tutaanzia vitu vichache sana kwenye agano la kale. Kwa kawaida Mungu alivyomuumba binadamu alifanya maagano naye. Wakati Mungu amemuumba binadamu alifanya agano naye. Wakati wa uumbaji wa ulimwengu Mungu alifanya agano na mwanadamu, na agano alilolifanya naye lilianzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26, ya 27 na 28. Ndilo agano Mungu alilolifanya nalo na mwanadamu alipomuumba, alipokuumba, alifanya hilo agano na wewe. Agano la kwanza kabisa alilolifanya ni wakati Mungu amefanya hilo agano. Kwanza hakufanya na mwanadamu, alifanya hilo agano la kwake peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Twende kwa utaratibu kidogo sana. Mwanzo sura ya kwanza aya 26, ya 27 na ya 28. Agano alilolifanya Mungu wakati wa uumbaji, ili tujue tulitokea wapi na kwa nini tulikuja. Kuna maagano tutakuja kuangalia sasa baada ya kuanguka, wakati wa Nuhu, wakati akifanya agano na Abrahamu na juu ya wana wa Israeli, na namna hayo maagano yalivyoendelea. Sasa tunataka tuangalie lile agano la kwanza alilolifanya nalo Mungu, ni mapatano. Na hili agano alilolifanya nalo Mungu ni agano ambalo Mungu alilifanya mwenyewe. Sema, Mungu alilifanya mwenyewe. Unajua kuna maagano Mungu anafanya na wanadamu, kati ya wanadamu na wanadamu, kati ya nchi na nchi. Tutaangalia kwenye maandiko. Kuna maagano alifanya na Nuhu, akafanya na Abrahamu, akafanya na uzao wake na vizazi vinavyokuja. Kuna agano alilolifanya. Kwa mfano, tutakapofika kwenye Agano Jipya, tutaona agano ambalo Mungu anafanya na Yesu peke yake juu ya wanadamu. Tutakuja kuangalia hipo maandiko yakisema na Yesu mjumbe wa Agano Jipya lenye ahadi zilizo bora zaidi. Tutaangalia huko, lakini tuanzie chini kidogo ili tuweke huo msingi vizuri. Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 na ya 27, naomba nitasoma. Mungu akasema, akasema, akasema. Na Mungu anajifunga kwenye hilo agano. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale kila kitu. Hili ni agano alilolifanya Mungu peke yake. Mungu akasema na tumfanye. Neno la Kiingereza linasema let us make mankind. Maanake tunashumu alifanya Baba, Roho na Neno ambaye ni Yesu. Yaani alifanya hili agano yeye mwenyewe kwamba sasa hivi tuwaumbe wanadamu. Ni agano alilojiingia yeye peke yake la kuwaumba wanadamu na kuwapa dunia. Ni agano la mwanzo kabisa baada ya uumbaji. Na alipofanya hili agano akakabidhi wenye mwili ambao sisi ni wanadamu, akatukabidhi dunia. Na kuna vitu alivyoeleza pale, naomba tuende kwa haraka kidogo. Mstari wa 27 akasema, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake akamuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia akawaambia.
Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki na viumbe vyote. Maanake mwanadamu ni mtawala. Ni agano la mwanzoni alilolifanya wakati alipomuumba mwanadamu, akatupa hii dunia. Na suala la kumbariki mwanadamu lilikuwa ni kitu automatically, yani tulikuwepo nacho. Tumsifu Yesu Kristo. Hili ndio agano alilolifanya Mungu yeye peke yake, tumuumbe mwanadamu pasipo yeye, pasipo mwanadamu, ni yeye peke yake alilifanya. Alafu akamtengeneza mwanadamu, akamuumba mtu wa rohoni, maanake ni roho na nafsi. Alafu kwenye sura ya pili akamuumba mtu wa mwilini ambaye alimtengeneza kutoka kwenye mavumbi ya nchi. Kwa hiyo akamweka duniani. Sasa wakati Mungu amemuumba mwanadamu kwenye hili agano alilomuumba nalo, mwanadamu alikuja kufanya mapenzi ya Mungu. Halo? Mwanadamu aliyekuja huku duniani aliletwa ili ayafanye mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu aliyomleta, na Mungu anajifunga katika hayo mapenzi ya Mungu. Zaburi ya 33. Zaburi ya 33. Hata kwenye somo bado hatujaingia, tunaangalia tu vitu vya kwanza kwanza hapa ili tuwe na msingi mzuri sana. Badala ya kuruka ujijue wewe ni nani, umetoka wapi na kwa nini ulikuja huku. Kabla ya kutafuta mambo ya baraka na nini, jua kwa nini Mungu alikuleta. Kuna agano alilolifanya na wewe. Hakufanya na mume, hakufanya na paroko, hakufanya na mtu yoyote. Alifanya yeye peke yake akulete wewe. Zaburi ya 33 mstari wa 10 na wa 11. Anasema mstari wa 9, Zaburi ya 33 mstari wa 9, maana yeye alisema ikawa, yeye aliamuru ikasimama. Alisema, yeye alisema peke yake ikawa, akaamuru ikatokea, ikasimama, ukatokea na sisi tukatokea. Mstari wa 10, Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatambua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi kwa vizazi. Hili ndilo agano alilofanya nalo mwanadamu. Agano la kwanza kabisa ni kwamba mwanadamu anaishi duniani ameletwa ili aishi mapenzi ya Mungu. Ndilo agano la mwanzoni. Ndio sasa aliletwa kufanyaje? Uliletwa ili ufanyaje huku duniani? Talk to me, niambie. Sawa, kuna kuolewa, unakuwa na watoto, kazi, hicho tu. Nini Mungu alichoweka ndani yako? Ndilo agano alilofanya nalo na mtu. Na kwenye agano hili lazima kila mtu atafute. Hili ni agano binafsi, ni wewe na Mungu, wewe na Mungu wako, sio na mume wako, sio na mchumba, sio na kiongozi yoyote, wala baba na watoto. Ni agano Mungu alilofanya nalo. Hata watoto Mungu aliyokupa alifanya nao agano, ndio maana akaweka kwenye tumbo lako. Agano la kwanza alilifanya Mungu peke yake, tumlete binadamu awekwe duniani. Lazima binadamu agundue kwenye hilo agano Mungu alikuwekea kitu gani, ili usianze maisha ya bahati nasibu, maisha ya kubahatisha. Unajua kubahatisha, uelewe kwa nini ninapokwenda, kwa nini maisha yangu yako hivi. Tukilipoteza hilo agano, naye Mungu anakaa kimya, hakuna kitu kinatokea. Na siku zote mtu akigundua hili agano la kwa nini alikuleta duniani na hicho alichoweka, I'm telling you, maisha yanaanza kubadilika siku hiyo. Kwa hiyo lazima utafute ni kitu gani alichokuletea. Lakini pia shetani hata ruhusu yale makusudi ya Mungu yatoke kwako. Ndio kitu primary na cha msingi anachokitafuta Mungu. Ndilo agano alilofanya. Na wakati Mungu akitengeneza hili agano, alikutengeneza kwa namna ya ajabu kabisa, ya ajabu. Kwa hiyo kabla wewe hajakuumba, alitengeneza hayo makusudi yake, hilo agano ya kitu cha kufanya wewe. Alipokuumba akakiweka ndani yako. Kwa hiyo tunaweza tukasema wewe ni agano la Mungu linalotembea, ni mapenzi ya Mungu yanayotembea. Ndio maana ulikuja. Na kitu Mungu alichokiweka ndani yako, alikiweka ndani yako kiasi kwamba hawezi kukiweka kwa mwingine. Ndio maana alikulazimu uje wewe kwa ajili ya kutimiza hilo agano. Yesu alilitimiza agano lake aliloleta hapa duniani, akasema, na kwa sababu hiyo nalikuja nikahubiri na sehemu nyingine. Alipomaliza miaka tu 33 akaondoka. Ni agano gani Mungu alifanya na wewe? Primary ndio hilo tunalolitafuta kabla ya kutafuta mengine. Twende Zaburi ya 139, tutamaliza hapo alafu tutaingia kwenye vipengele vingine. Zaburi ya 139, hili ni la ajabu na kweli. Zaburi ya 139, Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 16.
Ili huyu mwanadamu aweze kuwa bora katika vitu vyake ambavyo Mungu alivyomwandalia duniani, alimdesign kwa namna ya ajabu mno mno. Ndio wewe, ndivyo ninavyokuona. Sijui kitu kingine juu yako. Wewe ni mtu wa agano, hata kama unapitia hizo shida unazozipitia, hata kama unapita kwenye hiyo changamoto, just kwa sababu haujui ni agano gani Mungu aliliweka na wewe. Ndio maana wakati mwingine shetani ameyumbisha hapo. Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 16 anasema, maana wewe ndio uliniumba mtima wangu. Kwa nini alikuumba? Kwa sababu kulikuwepo na agano. Uliniunga tumboni mwa mama yangu, ndiye aliyekuunga. Kwa hiyo hata wakina mama zetu mliotuzaa, hebu tuendeni taratibu kidogo. Sawa, ni mtoto wa kwako, lakini usiwe dikteta kwake. Mungu tu alitafuta ni tumbo gani la kupitia. Ni wajibu tuongoze vizuri, lakini swala la anaelekea wapi ni yeye na muumba wake ambaye ndio waliofanya huo mkataba, hayo makubaliano, huo mkataba akamleta duniani. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yaijua sana. Mstari ya 15, mifupa yangu haikusitirika kwako, nilikoumbwa kwa siri, nilikoumbwa kwa stadi pande za chini. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla ya za kwanza hazijawekwa. Amina. Kwa hiyo Mungu alitengeneza ule mkataba sasa wa kwako, lile agano na wewe kabla ya kukuweka tumboni mwa mama. Binadamu ni wa ajabu sana, lipo hilo. Sasa kwa nini unayumba ulivyoyumba? Kwa nini unapitia unakopitia? Kwa nini uko kwenye kona hiyo? Leo lazima tutafute ni agano gani lilifanyika juu yako na ni kwa nini hayo maagano yalifanyika. Amina. Na tatizo la kwenye maagano, kilichoharibu ni dhambi. Sehemu kubwa ya maagano, kitu kilichochafua lile agano ni dhambi. Mungu alimwambia mwanadamu, fuata agano langu utaishi. Wakati alipomweka mwanadamu kwenye bustani ya Eden, akamwambia nina maagizo yangu, fuata neno langu, manake ni agano la Mungu. Akamwambia siku ukienda kinyume nacho tu, siku hiyo utakufa. Na kweli kifo kikaingia, confusion ikaingia, hata kujua ni kitu gani Mungu alikuletea umepotea kabisa. Sembuse ya kumwambia Mungu nibariki. Kwa hiyo agano la kwanza ni kukurudisha wewe kwa kile ambacho kwa sababu hiyo ulikuja duniani. That was the first covenant between God and the human person. Na lazima utafute hicho. Hautaweza kuwa mkamilifu mpaka ujue hicho. Ni zaidi ya nibariki. Hujaiona watu wanafanya kazi na anapata mshahara mzuri lakini hana amani? Si ndio? Unaweza ukafanya vitu kama professional, sawa, unapata na mshahara lakini huna amani, hauna ile fulfillment. Manake kitakachokupa utoshelevu ni siku tutagundua kile ambacho Mungu agano alilolifanya nawe. Hili ni agano binafsi kabisa. Hata kama umezaliwa 100, umezaliwa hujui baba na mama, ulibakwa, haujui baba yako, lakini ili mradi umekuja duniani, kuna agano la Mungu na ndilo Mungu analolifuatilia hilo. Na wakati dhambi ilipoingia, hatuna muda wa kwenda huko, ndio ikaharibu lile agano. Mwanadamu akawa confused, wakaanza kutumwa manabii tokea huko wote, lakini bado ikawa ngumu. Mwishoni akaja Yesu kwa ajili ya kumrescue mwanadamu, kumrudisha mwanadamu kwenye kusudi la Mungu. Sasa kwa kuwa kila kitu Mungu alichoandika kwenye kitabu chake, anachokifanya Mungu anakutazama wewe kwa kutazama agano lake. Naomba nirudie hapa, twende taratibu sana. Mungu anakutazama wewe kwa kutazama agano lake. Tunaelewana? Kule nyuma tunaelewana? Mimi ninasema Mungu anakutazama wewe kwa kutazama agano lake, kile alichokiandika juu yako. Hakuna mtu wa bahati mbaya, lazima tuanze kuligundua agano hili. Alikuitia nini Mungu duniani? Ili ukishagundua agano hili hutaweza kufanya kama fulani anavyofanya. Hatukuletwa huku duniani tuje tukawe photocopy. Najua maisha ya Wakristo wengi yana photocopy. Huyo ameanzisha hiki, kesho kutwa na umeanza kuanzisha hivyo. Kwa hiyo tunaishi kwa mtindo. No, kuna exactly way of life aliyokuletea Mungu na lazima uishi katika agano hilo. Kitabu cha Yeremia, alafu tutaingia kwenye sehemu zingine. Yeremia sura ya kwanza aya 11 na ya 12.
Yeremia sura ya kwanza aya ya 11 na ya 12. Ni neno la ajabu sana. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, sura ya kwanza. Sasa niliwaambia tena, Mungu anapokuja kwako, kitu cha kwanza anakurudisha kwenye lile agano alilokuumba nalo. Akija kwako kwanza anakutambulisha wewe kwako, anakurudisha kwenye lile agano ambalo kwalo Mungu alikuumba nalo. Agano la kwanza ni makusudi ambayo Mungu alikuleta nayo duniani, anakurudisha huko. Tunaelewana hapo? Sasa wakati Mungu amekutana na Yeremia, wanaanza majadiliano. Yeremia anamwambia, unajua kweli Mungu, ungeshuka hapa ungepelekwa magereza, kwa sababu Mungu unachokifanya ni kinyume na haki za binadamu. Unampaje kazi mtoto wa miaka 8 mpaka 12? Unampaje ajira? Kwa kweli Mungu hapo ulitakiwa ufungwe. Ndio maana Yeremia anamwambia, mimi ni mtoto. Lakini Mungu akigeuka anamwambia Yeremia, unasema ni mtoto? Akimwambia, mimi nikiangalia agano langu na wewe, hili ni agano binafsi, agano alilolifanya Mungu mwenyewe kwako wewe ni agano lako wewe binafsi, la kwako na Mungu, ili mtu mwingine asije nikaintafia kukupa ushauri kwenye agano ambalo Mungu alilifanya na wewe kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Hili ni la muhimu sana kulitafuta na kulijua. Kwa hiyo Mungu akaanza kumwambia, Yeremia, kabla wewe hujaingia kwenye ile tumbo la mama nilitengeneza faili lako. Kwa hiyo sifanyi mchezo na wewe wala mchezo wa kamari. Nilikuandaa ukawe nabii wa mataifa. Na baada ya kumwandaa akamwambia kaa kwenye hiyo engo. Mstari wa 11 na 12 akasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema ufito wa mlonzi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, maana ninaliangalia neno langu nilitimize. Tumeelewana hapo eh? Mungu anamwambia Yeremia, ninaliangalia neno langu, sikuangalia uso wako, nitakuangalia wewe kwa kuangalia kini kitu gani niliandika juu yako ili alitimize. Kwa hiyo anamwambia siji tu kukutafuta unisaidie, hatuko kwa ajili ya kumsaidia Mungu. Kila mtu lazima atimize lile agano ambalo kwa namna nyingine ni kusudi binafsi, ni agano ambalo Mungu amelifanya na wewe katika kila kitu cha maisha yako mpaka ile siku ya mwisho upumzike na amani. Ni agano gani? Hili ni agano binafsi. Kabla ya kutafuta maagano mengine na Abrahamu na nani, Abrahamu ni Abrahamu na wewe ni wewe. Tutafuta agano lako wewe ni lipi alolifanya nalo Mungu. Kwa hiyo Yeremia akasema naona ufito wa mlinzi. Mungu akamwambia unaona sawa, uko exactly na kile ambacho niliandika juu yako, juu ya lile agano ambalo kwalo nilikuandaa wewe. Kwa hiyo alikuwepo sawa. Swali la kwangu, uko kwenye lile agano ambalo Mungu alikuandikia wewe au hata haulijui? Halo, ninarudia tena, uko kwenye lile agano ambalo Mungu alikuandalia? That's my first question nalokuuliza na mimi, ambalo linakupa amani, ambalo linakupa furaha, ambalo kila siku unasema oh, leo ni siku ya ajabu kabisa. Unatamani siku isiishe kwa sababu unatembea kwenye agano binafsi kabisa ambalo Mungu alikuandalia wewe. Ndicho kitu cha kwanza cha mtu yoyote anayekuja duniani apate kulijua. Usipoligundua agano hilo, watu wengi tunaweza tukapiga mark time huku duniani na wala tusifikie kule ambako Mungu alikotuitia. Agano binafsi na Mungu la kumuumba mwanadamu na la kumpa dunia. Sijajua wewe uko wapi. Na agano hili lina implication zake. Lazima siku ukiligundua hilo agano, basi your life will change dramatically kuanzia siku hiyo. Na kwa sababu ya dhambi hatuna muda wa kupita kwenye vipengele vya dhambi ambavyo ndo viliharibu yale mapatano, makusudi ambayo Mungu aliyoyaweka, binadamu akapotea. Ndo ilibidi sasa Mungu amrudishe. Watu wote kwenye maandiko wote walipotea, wote walipotea mpaka Mungu akawarudisha kwenye hilo agano ambalo alilifanya nalo yeye peke yake na wewe. Ni muhimu sana kugundua na kutafuta hilo agano binafsi. Ni eneo hilo sishauriki watu, namwambia wewe na Mungu wako. Nisiye nikajaza huko pumba ya vitu ambavyo sivijui. Kwani mimi nilikaa na Mungu kikao wakati anakuandaa na kukuweka kwenye tumbo la mama? Unless Mungu anipe kama ufunuo wa kukuambia. Unless ni kuwadanganya watu. Kuna kushauri, lakini eneo hilo tusigombane na Mungu. Ni yeye anakufahamu wewe ni nani.
Na aliweka nini ndani yako? Kwenye hilo agano ambalo lina miaka, lina mafanikio, lina upana, lina urefu, lina kima na kina, ili wewe uweze kulitimiza kabla ya siku zako za kuondoka duniani. Amina. Yao na vitu vya namna hiyo, shetani alipitia kule kwa mababu na mababu, akaanza kufanya nao mikataba hiyo, maagano hayo. Na tulivyotoka tukatoka na maagano mengine. Kuna agano la Mungu ambalo Yesu ndio mjumbe wake anayelisimamia, lakini pia shetani alipitisha maagano yake tokea tukiwa katika viuno vya mababu. Hili ni agano la alilolifanya Abraham ambaye ni baba wa imani. Na kwa sababu hiyo wajukuu wake waliotoka katika viuno vyake, waliotoka kule, ambao mmojawapo ni Lawi, kwa sababu ni agano, walikuwa katika maagano wale wana wa Lawi, ndio maana walikuwa ni makuhani, na lile ni agano. Sasa ikiwa babu yako alikuwa ni mchawi, manake wengi wetu tulitoka na agano la kichawi. Kama ni uzinzi, tulitoka na hayo maagano. Kama ni wizi, unakuta mtu ni mwizi mwanzo mwisho, kuna maagano hayo. Kama babu alikuwa ni mwizi, unakuta yale mapatano shetani aliyaweka ili yapitie kizazi na kizazi, kizazi na kizazi. Ndio maana unakuta hata maisha ya mtu mwingine yanayumba kwa sababu kuna agano lilifanyika kule. Unakata kwenye ndoa, uko kwenye ndoa, aidha ni baba, mke yuko hapo, huko nje haiwezi, hashikiliki. Ni mama hivyo hivyo, na yuko kwenye ndoa. Na hata sisi mpaka altareni hivyo vitu vinakuja. Kwa hiyo inategemea ni kitu gani kilifanyika, kulikuwa na agano gani huko kwenu. Kuna maagano mengine kama maagano ya majina, huko tutakuja kupita. Nataka uanze kujitafsiri, kujitafakari hata utakapokwenda nyumbani na kwenda kwenye maandiko, kachunguze ule ukoo wa kwenu. Kuna yale majina, kwa mfano majina ya asili watu wanayopewa, si ndio? Majina ya bibi. Kwa watoto wa kiume tunapewa jina la babu. Sijajua makabila mengine, lakini kwa Wachaga tulio wengi, nazungumzia sana wale wa Rombo, mnakotoka huko mnisamehe. Wanapewa majina ya bibi kwa wakike na wa kiume wanapewa majina ya babu. Haya majina wanayopewa ni sehemu ya maagano, maagano ama mikataba, na yanatuathiri kwa ukubwa tremendously kwenye kazi, kwenye mafanikio, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye kila kitu unachokifanya. Kinampa shetani nguvu ya kukalia biashara na kuharibu kila kitu. Ni nguvu ya maagano, ni nguvu ya maagano. Na huko kwetu nimeona, nyumbani kwetu huko Rombo kwa wazazi wangu, nimeona hayo maagano yakifanyika, na wazee wanafanya hizo mila. Mtoto kitovu kinachukuliwa, kuna sui na nywele zinawekwa kwenye zizi la mbuzi na kuja kuwekwa kwenye mgomba, unafichwa pale na mafanikio yako. Wakati mwingine unavalishwa ngozi, ni maagano yale, na unapewa hilo jina, wanaanza kukuita majina ya babu. Kuna jina moja walilonipaga la nani? La babu wa kwetu sisi. Sijajua, sijui tutatafsirije kwa Kiswahili. Lilikuwa linaitwa kilemaumbe. Sijui linaitwaje, kwa wale Wachaga wanaweza kutafsiri. Kilemaumbe. Yaani ni sawa sawa nasema hata tukikuchinjia ng'ombe inaelekea hivyo. Yaani umeshindikana hata tukikuchinjia ng'ombe. Kitu cha namna hiyo. Ni majina ya babu, lakini niliyakataa. Kwa hiyo inategemea, mengine analetaga mkataba. Hivyo vitu vinavyofanyika kwa sababu kwenye kila agano na system ya agano yanakuaga na sadaka, yanakuaga na madhabahu. Tutakapokuja kuangalia wakati Mungu akifanya maagano na kina Abraham, Abraham utasikia akamjengea Bwana madhabahu, akamjengea madhabahu, na Mungu akamwambia chukua ng'ombe, chukua ndama, unitolee sadaka. Kuna sadaka zinazotolewa. Ukienda kwa wale Wachaga unasikia lazima kuna nini? Disemba sinakaribia eh? Disemba inakaribia na mwezi wa 8 wa 9 wengi walikuwa wanaenda kule kwa ajili ya, mnaelewa vile vitu tunasema ni matanga. Kumbe ni kupooza mizimu. Matanga, alikufa miaka hiyo hiyo, na kusema tunaenda kufanya matanga. Marehemu amekufa miaka 30 40. Shindwa kuelewa, wala haviko huku. Sasa hivi wanasema ni sherehe yake. No. Ndivyo vinavyoharibu maisha, na nimeona. Tumsifu Yesu Kristo.
Nachotafuta wewe, anza kujifikiria ni agano gani limefanyika juu yako ambalo haulijui. Ili leo tukimwambia Mungu, Baba, tazama kuna vitu ambavyo vilifanyika hatujui, ili utuhurumie. Mungu anaweza kukaa kimya as if hayupo, kwa sababu amejifunga na neno, na ndio shida yake hiyo moja. Neno lililotoka kwake analiheshimu kuliko kitu chochote, kwa sababu naye amejifunga na anategemea na sisi tu act. Tutakapoingia kwenye maandiko sana, akiwaambia wana wa Israeli, shikeni agano langu na mimi nifanye sehemu yenu. Wao afanye ya kwake na Mungu afanye ya kwake. Angalia kila eneo umeathirika wapi, usije ukajishikilia hapo. Kuna mtu mmoja nilikuwa namhudumia wiki hii, na yeye ana duka, anauza vifaa fulani hivi vya ujenzi. Kwenye duka lake la ujenzi sehemu moja huko mjini, na unajua kuna wakati mwingine maduka yako sambamba. Jirani yake anashusha mzigo mara 5, yeye ule mzigo mmoja haujaisha. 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 Tatizo halielewi. Na watoto nyumbani mpaka wana degree, wana masters, lakini hakuna alienda mahali. Anakuambia wako tu hapo nyumbani sijui. Kwa hiyo tukaingia kwenye maombi kidogo, nikamwambia tuanze kuomba. Sema basi tungekuwa na projekta kubwa ningewaonyesha. Dakika moja akaanza kulipuka mwanzo mwisho. Na alipolipuka bibi akaja. Ni sehemu moja kutoka kule Uchagani. Bibi akaja akasema, mimi bibi nimekuja, nampenda sana mjukuu wangu. Una nini? Nampenda mjukuu wangu. Na nini? Mjukuu wangu hajanipa tambiko, hajafanya agano ili tumwachie kwenye kazi. Kwa hiyo umekuja kufanyaje? Nimekuja kutawanya kazi zake zote. Biashara yake imekuwaje? Nimeharibu kila kitu kwa sababu ya agano. Na ni bibi huyo alishafariki miaka mingi sana iliyopita, lakini ndo anaishi ndani yake. Na kwa sababu jina lake ni lile jina la bibi. Lakini si alikuja kanisani akabatizwa. Yes, na jina hilo hilo. Lakini utaona bibi ana nguvu ndani yake, ana ile authorization, ana nguvu ndani yake ya kutawala kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo anatawala biashara, imeyumba, haiendi mahali. Hata kipindi hiki sasa cha tegemeza jimbo inakuwaje? Tutamwambia sasa tunataka tegemeza jimbo alichokubariki Mungu mwaka mzima. Kama uko kwenye hali hiyo utatoa nini? Ana kitu cha kutoa. Kwa watoto kwisha na digrii zao hakuna kazi. Anasema wako hapo nyumbani, tutafikiri ni yule dada au kaka wa kazi yuko hapo nyumbani, hata yeye hajui. Lakini anasema kwa sababu hakukomboa jina, hakulikomboa lile jina. Kwa ile jina alikuwa nalo hakulikomboa. Ndio maana nakuuliza, jina uliloko nalo limetoka wapi? Kuna majina ya ajabu ajabu tunayopeana, yana mkataba, ni maagano. Na nimeona hivi vitu. Mimi nimesomeshwa na mjomba kwa sehemu kubwa tokea darasa la 4 mpaka nimejiunga seminari. Nilikaa na mjomba, na mjomba kanihamisha kutoka Rombo kwenda Moshi mjini, maeneo ya Kiboroloni. Hapo nilisoma shule ya Muungano, kwa wale wanaojua ramani ya Kilimanjaro vizuri. Wakati nimehama, mjomba hakupata uhamisho, kwa sababu ukihama si unahama na uhamisho. Kwa mimi hakupata uhamisho, na kule shuleni nilikwenda Muungano, wakatafuta kumbe kuna jina la mwanafunzi aliyehama, wakanipa hilo jina, na jina hili alikuwa akiitwa Naftali Ramadhani. Kwa hiyo nilisoma na jina la Naftali Ramadhani kutoka darasa la 4 mpaka la 7. Sasa hii ni ajabu. Miezi mitatu iliyopita hapa Yohani Mtume na Mwinjili, kuna mtoto mmoja aliyebatizwa akatoka kwa mama mdogo akaingia kwa mama mkubwa. Nafikiri mnaelewa. Akamwambia hata mimi nilisoma na jina la Naftali Ramadhani nilipokuwa shule ya msingi. Tukakaa kwenye maombi, mmoja akaniambia Roho anasema ulikatai lile jina kwa sababu ni jina la mpinga Kristo. Kwa hiyo tu sio jina, ila ile roho inakuja kwangu na inakufuata mpaka altareni unakokwenda. Kwa lile ni agano, unafikiri tu tafuta jina umpe aende nalo. No, it affects us tremendously. Swali tunalotafuta, tafuta maagano yaliyofanyika huko kwenu.
Makabila mengine kweli wana hizo kelele za kwenda kukupa majina ya bibi, ya bibi. Kama alikuwa mchawi mzee unahama nao. Wengi hapa ambao tumekaa nao kwenye huduma wanaweza kutoa ushuhuda. Ni bibi alitakiwa akabidhiwe mikoba, ule ni mkataba, ni agano. Huyo ni wa kwangu, anatakiwa apewe mkoba. Tungeteza tu watu wachache hapa wakatoa ushuhuda wa mambo haya, na yanatesa kila mahali. Kwa hiyo maagano ni muhimu sana, na Mungu aliwaambia msifanye maagano nao, miungu yao msifanye nayo maagano. Tutaangalia vitu vichache sana hapo. Tusome kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 22. Kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 32. Kutoka 23:32. Nitasoma: usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Kutoka 23:32. Ni wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwenda nchi ya Kanaani, na kwa sababu kulikuwa na mataifa kule, Mungu akasema msifanye maagano nao wala mapatano nao. Kwa sababu gani? Akasema ili, ukisoma mistari inayofuata, hebu tupasome hapo kitabu cha Kutoka 23:32, nitasoma ule pia mstari wa 33. Anasema usifanye maagano yao pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi kwa sababu ya kuitumikia miungu yao. Jambo hilo halikosi likawa ni tanzi kwako. Linakuwa ni kitanzi, linakuwa ni kitanzi au linakuwa ni mtego. Mungu anasema ni mtego, ni mtego wa hayo maagano. Na kwa sababu wengi wetu tumetoka katika viuno vya mababu zetu, tumetoka na hayo maagano. Maagano hayo yana umaskini, yana almost kila shida tunazozifanya. Sasa agano tunalolifanya na Mungu, tukitimiza upande wetu, unampa Mungu nafasi ya kutuhudumia. Maagano ambayo waliyafanya baba zetu kabla hatujazaliwa yanampa shetani uhalali wa maisha yako na kila kitu na kizazi chenu chote. Naomba turudie. Agano ambalo walifanya mababu zetu na babu zetu yanampa uhalali wa shetani wa kukuvamia na kukufanya kitu chochote kwa wakati wowote, na anakuwa na uhalali wa 100% juu yako. Ndio hayo maagano. Ndio maana anasema mimi ndio mimi nimekuja ili kuja kuharibu. Ni maagano hayo. Na kwa sababu hawakumjua Mungu, hata Ukristo ulivyokuja akasema unajua kila kabila lina mila zake na desturi zake. Swali tunalojiuliza, hiyo mila ni ya namna gani na inafanana naje? Kwa sababu Ukristo wetu umekuja kuchanganywa sana na vitu ambavyo binafsi nimekuja kuvichunguza. Absolutely no. No. Ili okay, kama hayo yanakusaidia tuone ukifanana na Yesu, na wakati mwingine hayapo kwa sababu ya hayo yaliyofanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 12 anasema, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, lisiwe mtego. Yaani unajitegea mtego. Kwa hiyo watu wengi unakuta tumetoka na mitego ambayo imefunga kila kitu kwenye maisha yako, na ezifu Mungu hawezi kuact. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna agano limefanyika juu yako na linaharibu vitu vingi vya kwenye maisha ya watu na kwenye uchumi wa watu. Tumsifu Yesu Kristo. Nina uhakika Roho Mtakatifu anakusaidia kuangalia nini. Maagano mengine yanaleta magonjwa, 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 kila aina ya tabu ambazo tunaziona. Ni kweli tuna changamoto duniani, lakini tukiweza kusimama kwenye lile agano Mungu alilolifanya nasi, basi wote tunaweza tukapita salama. Amina. Sasa tumesema kabisa hakuna lile agano binafsi Mungu alilolifanya na wewe wakati alipokuumba na akaweka makusudi yako.
Wakati dhambi ilipokuja, Mungu alianza tena maagano mengine. Kuna maagano aliyofanya na Nuhu kuanzia sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo sura ya 9, huko utasoma kwa wakati wako. Kuna maagano ambayo Mungu aliyafanya na Nuhu na kwamba hataangamiza tena dunia kama kipindi kile cha alichofanya wakati wa Nuhu, akasema hataangamiza wala chenye mwili hata kiharibu. Ni agano alilolifanya na akaweka ule upinde angani. Huko utapitia peke yako kwa sababu maagano ni mengi sana. Nachotaka tuangalie kidogo ni agano ambalo Mungu alilifanya na Ibrahimu. Na wote tunafahamu kabisa kuwa Ibrahimu ni baba yetu wa imani, ni baba yetu wa imani. Na nieleze hivi, tunapoanza kuangalia agano la Ibrahimu, lilikuwa ni kati ya Ibrahimu na ule uzao wake ambao ni wa Israeli. Lakini katikati ya agano hili liliindicate mlango wa kufunguka, Mungu akimwambia katika wewe mataifa yote ya dunia watajibarikia. Mnakumbuka hata wakati wa viapo alipomwambia kwenye kitabu cha Mwanzo sura 22, wakati akimtoa Isaka akimtoa na akimwambia, kwa sababu huku nizuilia mtoto wako, kukubariki nitakubariki, na katika wewe mataifa yote ya dunia yatajibarikia, na uzao wako utaumiliki mlango wa adui. Ni maagano ambayo Mungu aliyoyafanya, na anajifunga na hilo, na Mungu anajifunga na hilo. Kwa hiyo tutajaribu kuanza kuangalia agano hili la Abrahamu na kuanza kutembea nalo kidogo kidogo mpaka mwisho. Utaona agano hili lilianza naye Abrahamu, ikaja kwa Isaka, ikaja kwa Yakobo, ikaja kwa Yusufu wakati ameuzwa Misri. Pamoja na kwamba alikuwa ni magereza, aliendelea kufanikiwa, aliendelea kufanikiwa. Na baada ya kutoka magerezani, Farao akagundua kabisa huyu bwana kuna kitu fulani yuko nayo, ndio maana akamweka waziri mkuu na vitu vyote akaviachia kwake, na ile baraka ilikuwa inatembea. Mnakumbuka wakati wana wa Israeli wanaenda Misri kutafuta chakula, Mungu akamtokea kwenye kitabu cha Mwanzo sura 26, akamtokea Isaka na Yakobo akamwambia, mimi ni ngao yako, usiende Misri. Wakati watu wote wameshindwa, wewe baki hapa, nitakubariki. Mahali ambapo wengine walishindwa, Yakobo alipita. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa naye. Na Mungu alikuwa anafuatilia hilo agano. Tutaangalia hilo na mpaka anapokuja Yesu ili kuwafikiria mataifa, sisi ambao sio Wayahudi kwa kuzaliwa, na tutakuja kufika huko, na ili ile baraka itoke kwa Abrahamu isafiri mpaka huko tulipo Mwenge Tanzania, kwenye kanisa la leo, itufikie na leo, ilikuja kwa njia ya Yesu. Kwa hiyo tutakuja kuangalia kwenye Agano Jipya, Yesu sasa anaitwa ni mjumbe wa Agano Jipya na ahadi zilizo bora sana. Ndio maisha yetu tunatakiwa tuishi. Wewe kusaidie wewe kutambua maagano. Kuna maagano ni makubwa sana. Kuna maagano ya vijiji, ya familia, ya makabila. Yaani unakuta kama ni kabila fulani lina maagano hayo. Kama sisi Wachaga wa Rombo, yale matambiko na hizo mbuzi na vishomu na nini vinavyofanyika, ni maagano hayo yaliyofanyika na yanaharibu maisha ya watu. Na kila kabila lina mila zake, wanaita ni mila, lakini ni maagano. Kuna maneno watu wanayonenea ni maagano. Kuna Mkristo mmoja wa kutoka huku kusini, tulikuwa tunaongea naye juzi, akisema wakizaliwa watoto mapacha, vile vitovu vinaenda kuchimbiwa kwenye mto ambao maji yanatiririka, alafu mama anaenda straight mpaka ndani, haruhusiwi kugeuka. Hayo ni maagano. Na mtoto meno akianza kuota kula nyama, wanachinja jogoo, ule ukucha mdogo wanaukata, alafu ile damu inadumbukizwa kwenye chungu chenye maji, na ile damu ikidumbukia kwenye chungu chenye maji ndio anaogeshwa nayo mtoto. Lile ni tambiko, ndio sadaka hizo sasa ni tambiko. Tutakuja kuona Agano Jipya, ndio maana Yesu akamwaga damu ili kuliratibisha lile agano ambalo Mungu amelifanya na wanadamu. Ninaweka hivi tu ili kusaidia kwamba ujue huko kwenu walifanyaje. Na ndivyo vilivyofunga maisha ya Wakristo wengi na watu wengi. Hayaendi mbele, yamebakia pale, na wakati mwingine hatujui ni nini kinachotokea.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie vitu vichache sana, muda wetu unakwenda. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Mwanzo sura ya 15, ukianza kusoma Mwanzo sura ya 12. Hilo andika, Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 13, Mwanzo sura ya 14, sura ya 15 na ya 17. Haya yote ni maagano Mungu anafanya na Ibrahimu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15, ukianza kusoma kuanzia aya ya kwanza hadi ya 17, utaona maelekezo na namna ambavyo agano linafanyika. Na kwa sababu anayeratibisha hili agano kati ya Mungu na Abrahamu ni Mungu, anamweleza Abrahamu nini cha kufanya, anamwelekeza yani nini kinachohusika kwenye hilo agano. Leta ndama, leta hiki, chinja hii sadaka, nitolee mimi, kama sehemu ya kuweka hiyo agano. Na tutakuja kuona wana wa Israeli wakati wakivuka, na akimwambia kuna swala la kutahiriwa. Kutahiriwa, kila mwanaume lazima atahiriwe, mkasi upige, uondoe ile sehemu ya juu kama dalili ya agano. Na tutakuja kuona kwamba tunapokuja kwa Yesu agano limebadilika, lakini tunaomba tuende kidogo sana. Naomba nisome kuanzia mstari wa 7, Mwanzo 15 mstari wa 7. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekutoa kutoka Uru kwa Wakalidayo nikupe nchi hii ili uwe mrithi. Akasema, E Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kuwa nitairithi? Akamwambia, unipe ndama wa miaka 3. Haya ni mambo ya dhabihu na sadaka, ili kuratibisha hayo maagano, na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Utakapomtoa na kumpasua vipande viwili, ukiweka kila kipande na mwenzake na ndege. Mstari wa 13, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue ya hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi ya Misri kwa muda wa miaka 400, hata taifa lile watalitumikia, nitawahukumu na baadaye kuwatoa na mali nyingi. Mstari wa 18, siku ile Bwana akafanya agano na Ibrahimu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Na alieleza ni vitu gani vya kuweka. Na ukiendelea kusoma sura ya 17, sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 17, anaeleza pia juu ya agano hilo alilolifanya naye. Mstari wa kwanza na wa pili, Ibrahim alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu wako, uende nami na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, nami agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, na jina lako hutaitwa tena Abram, na jina lako utaitwa Ibrahimu, kwa kuwa nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ni maagano aliyofanya naye kwa ajili yake na kwa vizazi na kwa vizazi. Na agano hili linakuhusu wewe. Na ili agano hili liweze kusimama imara, ni lazima tuwe ndani ya Yesu. Tutakuja kufika huko labda wiki hii au whatever, tukipata muda, tusimalize kila kitu ili tuweze kwenda taratibu taratibu. Ninachokuuliza, kwako kulifanyika agano lipi? Ni agano gani lilifanyika kwenu ambalo linafanya maisha yawe kama yalivyo? Au pitie shida unayozipitia, changamoto mnazozipitia, alafu kama Mungu amekaa kimya, unaomba hasikii. Unajua hatusomi tu Biblia kulia kushoto.
Yaani tunakwenda kwenye maagano, ni Mungu wa agano. Fanya sehemu yako, nifanye sehemu yangu. Mungu anasema mimi nitakuwa mwaminifu na wewe uwe mwaminifu. Kuna maagano mengi tumeyafanya. Maagano ya kwa waganga, maagano ya kwenda kuchanjua chale, maagano ya biashara, kwenda kwa waganga upewe dawa. Ni agano ulilolifanya. Wewe kuja tu kwa Yesu, Yesu endelee kunibariki. Akubariki vipi wakati ulienda kwa mganga kufanya naye agano? Na maagano mengine ni hata ni ya kuchanjwa. Niliwaambia tena watu, mimi nilipigwa chale za kutosha nikiwa mdogo, zile za hivi. Pigwa za kutosha. Mungu amrehemu mama yangu na baba yangu. Pindi hicho nikiwa mdogo, na kipindi nimeugua kweli. Watu wakasema ni kama nilimuona Yesu. Nilikuwa unajua mtoto ameugua amekuwa na mawenge fulani hivi, haeleweki kulia kushoto. Kwa hiyo nafikiri mama akanipeleka kwa mheshimiwa yule. Na nilikuwa na akili timamu. Na basi akapiga chale nyingi akaweka dawa kama ya mkaa. Ni maagano. Tumekuwa tukimwomba Mungu. Sasa tujue ni vitu gani viliwekwa huku tumboni. Hivyo vitu vya kuchanjiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu ambaye Mungu alikudesign akafanya agano na wewe akakuleta duniani, mimi nawaambia alikuleta ili ufanikiwe. Alikuleta ili ufanikiwe. Kuna changamoto tunazozipitia ni kweli, lakini sio kwa staili hiyo tunayoenda huku leo Tanzania. Ukiangalia huko mzima hakuna anayeendelea. Hali ni ile ile. Unataka kwenda mbele unarudi nyuma. Alafu anasema kila mtu hangaike na hali yake, ipokee hali yako. Au anasema kubaliana na hali. Kubaliana na hali vipi? Kama ni bibi yako alifanya maagano naye, kubaliane naye? Absolutely no. Ndio maana inategemea ni agano gani, na vyombo vya habari vinatuhubiria vingi. Na ni kwa sababu ya watu ambao hawamjui Mungu na makusudi ya Mungu, eti kubaliana na hali hiyo. Aliyekupa wewe ndo aliyenyima mimi. Amna, Mungu hakufika huko. Mimi nina uhakika kabisa agano Mungu alilolifanya akakuleta duniani, lile agano la kukuleta ni la kumfanikisha kila mtu. Mungu hajawa maskini wa kutufanya sisi tuishi maisha ambayo ni taabu, huwezi kumsaidia mtu, amekuja mtoto wa shangazi yako ni mgumu huyo. No, no, lazima tutafute ni kitu gani kilifanyika kwenu, ni maagano gani yaliyofanyika kwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna swali ninauliza, nitauliza ili kwa kila mtu. Nitaomba uandike jibu kwenye hilo notes zako unazoandika. Najua watu wana notes za kuandika mahali. Labda kama hauna notes andika hata kichwani. Lakini ni muhimu ukawa na sehemu ya kuandika. Hakuna mtu anayejua kila kitu, kwa sababu tutakuwa tukifundisha kwa series. Nikiuliza watu wawili, wewe ni wa ukoo upi? Uzao wako ni upi? Halo? Ninauliza wewe ni wa uzao upi? Uzao wako ni upi? Kuna kitu unajua. Kwa mfano mtu akikuuliza swali lile la kijinga kidogo lisilokuwa na kichwa la mguu, akikuuliza hivi wewe ni wa kiume ni wa kike, kaambia mzee vipi? Huna akili au unaniuliza maswali ya kitoto? Ni vitu ambavyo unajua wewe ni binadamu. Ni kitu unajua kwamba mimi ni binadamu unless nikapimwa akili kama siko sawa. Mtu akikuuliza wewe ni wa ukoo upi? Ukoo wako ni upi? Labda tupate majibu mawili. Halo? Mtu akikuuliza eti mama, wewe ni wa ukoo upi? Wa Samki. Yeye amesema ni wa ukoo wa Samki. Ukoo wa Samki. Wewe ni wa ukoo upi? Najua Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Kuna Wachaga, Wachaga wa Rombo, sio Kibosho, Wahaya, whatever, kusini, kaskazini, mashariki. Tuko hayo na makabila. Wewe unajijua wewe ni wa ukoo upi? Na ina implication kubwa, tutaangalia huko. Ukijitambulisha unajitambulisha kama nani? Wengine wanasema mimi ni Ndramasi, mimi ni Oiso. Unajua kuna watu wengine na makabila yananyanyuka na mabega, ukoo wetu ni mkubwa. Lakini actually Katika roho tutaangalia in the spirit we are all the offspring of Abraham. Sisi ni wa ukoo wa Ibrahim, ni wa nyumba ya, ni kitu ambacho unatakiwa ujue from the bottom of your spirit. Na ndilo agano letu, na agano la ile alilofanya nalo Mungu na uzao wake. Maanake lazima wote tukawe ni watu wa uzao wa Ibrahimu. Ni agano hilo, lazima tuwe huko, tutoke kule Rombo, kutoka kwa Ndemasi, kutoka kwa Oiso, kutoka kwa Wahaya, kutoka kwa Wanyakyusa, kutoka kwa kabila fulani, mpaka wote tuwe wote ni wa ukoo wa Yesu. Ile sasa tunaangalia mistari miwili, wa 14 na wa 15. Hapa ndipo kila kitu kililipwa. Everything was paid here on the cross na Yesu na tohara yake. Anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kushtaki na hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu. Hizi hati zilizoandikwa, mojawapo ndio hiyo tuliyosoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 na 30, wakati Mungu akifanya agano na ardhi akiambia, e nchi, nchi, nisikilizeni neno langu, alafu andika juu ya mama huyu, juu ya mimi, sijui nini kiliandikwa juu yako, lakini Roho Mtakatifu akipita leo na uhakikishia atakifuta hicho kitu. Akipita leo ataifuta hiyo hati iliyoandikwa ambayo ilikuwa inakushtaki wewe, kwa sababu miaka 2000 iliyopita Yesu alilipa hilo deni. Kwa nini unabaki hapo ulipo kama Yesu alifuta hiyo hati? Unless Yesu hakufa msalabani. Na ndio maana shetani akiiba hilo neno, hujui, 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 hujui. Wewe fikiri, kuna wakati rais alisamehe watu. Kuna mtu mmoja alisamehewa kati ya watu wengi waliosamehewa, wale kesi alizosamehe marehemu Magufuli, hata zile kesi za mauaji. Kuna yule mmoja nafikiri alikuwa anaitwa nani, Babsea, ndiyo, si ndio? Kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nao rais akatangaza Dodoma kule, nimemsamehe Mguza. Fikiri kama yule mtu angesamehewa na hakuna aliyemwambia, anabaki magereza mpaka leo. Mtu mmoja anakuja kumwambia, mheshimiwa, kabla ya Magufuli hajafa, kwenye sherehe za uhuru alikusamehe, kwa hiyo hukutakiwa ubaki magereza. Imagine angebaki pale magereza mpaka leo, labda wamwambie tafuta solicitor, tafuta lawyer mmoja asimame kwa ajili yako. Wakimpelekea Mama Samia watamwambia, mama, ni kweli mtangulizi wako alimsamehe na alisaini, na kwambia watamtoa, lakini miaka mingapi ungekuta bado alisota magereza kwa kutokujua, kwa kutokujua, kwa kutokujua. Lakini kwa sababu alisikia kwenye vyombo vya habari kwamba mheshimiwa ametangaza umetoka, na kwambia alikuwa anajiandaa kuambia wenzie huko magereza, aisee, muda wangu umefika mwisho, kuna mtu amenionea huruma, amenifungua kwenye hicho kifungo. Ninakuhakikishia leo tutakutangazia kwamba kila ambacho kilikufunga, kila kiapo ambacho ulikiweka, aidha kwa kujua, kwa kutokijua, alikifanya babu yako, babu yako katika hivyo viuno, na kuhakikishia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, leo tunaenda kutangaza msamaha wa hicho kifungo. Ni ahadi yetu, ni ahadi yetu. Nina uhakika na kitu ninachokisema, kwa sababu inakuwa ni nzuri unapoona matokeo kwamba kweli Mungu amemfungua huyu. Huyo bibi aliyekuja kudai uhalali kwake out, na biashara yake inakuwa huru. Amina. Ngoja tumalizie hapo. Akasema akaiondoa isiwepo tena, isiwepo. Ndio maana msalaba uko. Ndio maana tunapokuwa na ibada tunaweka msalaba pale. Kwa nini? Kwa nini kwenye makanisa tunaweka msalaba? Kwa sababu hii ndio ishara ya wokovu. Ndiye Mungu wetu aliyekufa msalabani, akaiondoa visiwepo, akaigomelea msalabani. Kwa hiyo pale msalabani Yesu alipogomelewa hakuwa yeye peke yake, alichogomelewa nacho pale msalabani ni wewe na mimi, kwa sababu huyu Yesu ambaye amehukumiwa pasipokosa hakustahili kufa, ni mimi na wewe. Kwa hiyo ilibidi Mungu ambadilishe Yesu, amfanye yeye ndio aliyefanya makosa, alafu akafanya agano na sisi. Tutakuja kuangalia wakati wa mageuzo. Hiki ni kikombe cha damu yangu inayomwagika kwa ajili ya wengi, ni damu ya agano, agano, agano. Amina. Mstari wa 15 akasema, Akiisha kuvivua enzi na mamlaka. Si kama tunaelewana? Sio atavivua, akiisha kuvivua enzi na mamlaka. Unajua Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio kwa sababu dhambi ni kubwa, sio kwa sababu eti shetani ana nguvu sana. Anasema kukosa maarifa ni kutokujua, ujinga. Yaani haujui haki zako, haujui kabisa kwamba alikufa msalabani, naye akalipa ile deni, ile ahadi ambayo ilikuwa inakushtaki wewe. Ndio maana anasema alilipa pale ili wewe uwe huru. Alilipa. Akisha kuvivua enzi na mamlaka, maandiko anasema mpingeni shetani naye. Resist the devil, resist. We are going to resist. Resist. Usio kakana kitu kasema ni msalaba wako tu wewe pokea. What if ni kama shetani amekuwekea hapo? Anyway, hatuna muda wa kujifunza maana ya msalaba. Msalaba ni kitu kingine. Shetani anaweza akawa ni mjanja akakubambikia vitu vyake akwambia sasa pokea. Ni sehemu ya msalaba wa Yesu wetu, yapokee kama unganisha na mateso. Yes, kuna vitu tunavyounganisha ni vile ambavyo vya kujitoa kuwasaidia wengine. Ndivyo Yesu anavyosema tuunganishe. Na lazima tuchunguze vimetokea wapi. Amina. Na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kubali, kataa. Hata kama babu alifanya hilo agano kwa ajili yako la kukutesa, Mungu alitufanya sisi wenye haki. Ndio maana sisi ni watu wa uzao wa Ibrahimu. Ndivyo tulivyo. Nikuombe, anza kutafakari kwa nini uko kama ulivyo. Ni agano gani limefanyika juu yako? Tunaye mjumbe wa agano jipya, Waibrania sura ya 7 mstari wa 22. Oh my God, yes. Mstari wa 22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Yaani nakwambiaje, mdhamini wa agano hili anayelisimamia ni Yesu pekee, akisema nimefanya hili agano kwa ajili yako, nimekufa msalabani kwa ajili yako. Yesu, unajua kati ya dimension za Yesu, pamoja ni mkombozi, ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Maria, ni mwana wa Adam, ni binadamu. Yesu ni Mungu. Mojawapo ya cheo chake kama rais anapokuwa ni rais wa jamhuri, ni amiri jeshi mkuu, si ndio? Ni mkuu wa nchi, ni mama pia, si ndio? Ni mama. Kwa hiyo Mungu ana hizo dimension. Na mojawapo ya Yesu anaitwa ni mdhamini wa agano jipya. Haya maagano ni Yesu pekee anasema ndio mimi nilitilia muhuri kwa kumwaga damu yangu. Kwa hiyo Yesu na uhakika leo yuko katikati yetu hapa akisema ninasubiri tu mtamke, alafu na mimi nifanye, kwa sababu yeye ndio mdhamini wa hili agano jipya. Amina. Kwa hiyo sasa kaeni katika mstari wa kwamba tunaye Yesu ambaye ndio mdhamini wa hili agano jipya, na kwa sababu alimwaga damu yake, maandiko anasema alitukomboa kwa kitu cha thamani sana. Waraka wa kwanza wa Petro, labda tutamalizia hapa alafu tujiandae na ibada. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Ameanza na neno la ajabu sana. Nanyi mfahamu, maanake umesahau. Fahamu mama, anakuwa baba, kaka, mtoto, umesahau. Anasema nanyi, ungekuwa peke yako anakuambia na wewe ufahamu. Tuko wengi, ndio maana anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha na dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kuna mwenendo fulani uliupokea, kuna tabia fulani ulipokea. Wakikuta kwa wanasema huyu ni Mchaga, ana tabia gani? Huyu ni Mhaya, huyu ni Mnyakyusa, huyu ametokea wapi? Una tabia hii. Wanasema kuna hapo kamwenendo tulikokapokea, roho ya umaskini, hiki na kile ulichokipokea. Inawezekana ni trend ya magonjwa.
Au ya umaskini au ya kitu fulani. Anasema huo mwenendo ni style fulani ya maisha unayoishi kila siku na wala haujui. Anasema kitu kilichokukomboa wewe ni damu ya thamani. Sikiza nikwambie, thamani yako ni kubwa sana. You are not so cheap. Wewe sio mtu wa rahisi. Kwa lazima ukijijua, anasema ukijua lile agano Mungu alilofanya na wewe la kuleta dunia, hutakaa ujidharau from today onward. Hutakaa. Nini kinakufanya ujidharau? Nini kinakufanya uone wivu? Hutahitaji. Nafikiri shetani anaweza kunitafuta eneo lingine, lakini sio hilo. Kwa sababu gani? Ninajua kila mtu akija duniani tu ni binadamu tu. Oh, kusudi la mtu hilo, mapenzi ya Mungu. Hata kama unapitia shida gani kubwa, hata kama umefanya vitu gani, still that thing is there, ipo hapo. Na ndio maana ilibidi sasa Yesu amwage damu yake. Hii swala la kusema unajua tu hata sisi Wakristo tuna lugha ambayo sio rafiki sana. Unajua baba, mimi sistahili. Si unajua kwa lugha mimi sistahili. Nani alikwambia haustahili? Ulikaa kikao na nani akakwambia ustahili? Ulikaa na Mungu? Ulikaa na Mungu akakwambia wewe haustahili? Talk to me, nisaidie. Kama huyu Yesu alijitoa msalabani, akaacha uungu, akakufuata wewe, ulifikiri alifuata mtumba? Tuongee kweli. Yesu ambaye aliacha uungu wake, hali ya uungu, akasema wacha niende duniani, akajitwalia hali ya mwanadamu. Please, una thamani kubwa sana, una thamani ya hali ya juu. Na ndicho Yesu anachotafuta, tuingie kwenye agano la Mungu, tuharibu kila agano shetani aliloliweka na yale mandoto ya usiku. Unaota usiku unakula nyama, unakula nyama, sio kwenye sherehe, na watu wengine unakuta walilishwa hata nyama za maiti. Unaona kwenye ndoto uko sehemu fulani unaanza kula vitu. Hiyo ni mikataba ya kulisha hivyo vyakula, vingine ni vya matambiko. Ndio Mungu alisema usijiunge nao. Kama kuna kitu ulilishwa kwa mganga, ulilishwa kwenye ndoto, kuna agano lilifanyika, leo tutamwambia Mungu wa miungu, Yesu mdhamini wa agano jipya akisimama hapa yeye mwenyewe. Nina uhakika hapa alipo, kama ni bibi, ni shangazi, ni mjomba, yuko peke yake, na uhakika anaanza kuondoka. Lazima aanze kuondoka. Kabla ya kufika hapo, lazima aanze kuondoka, kwa sababu najua hauko kwenye kategori hiyo. Yaani mwambie alifika sehemu ambayo ilikuwa sahihi sana. Leo title deed imefika mzee. Umegundua kilicho chako, unaenda kukichukua. Na kwa sababu sisi ni uzao wa Abrahamu, ninajua tutafika hapo. Na ujijue kwamba wewe ni wako na tutarudi kwa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninajua kila mtu ana taabu unazozipitia nyingi kwenye maisha. Nikwambie umefika sehemu sahihi. Na kilichotuleta hapa ni kwa ajili hiyo tu. Neno lake kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 51 inasema wewe ni rungu la Mungu. Yeremia 51 sura ya 20 mstari wa 20. Wewe ni rungu, mimi ni rungu la Mungu. Kwa hiyo kilichoko hapa sisi tulioko hapa ni rungu la Mungu la kupiga, la kupiga. Yaani sisi ndio ile bastola ya kupiga, na leo tutapiga kile ambacho sio cha Yesu ndani yako. If kama kuna kitu shetani ameweka sio cha Mungu, leo tunamwambia akipige kiondoke. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.